Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Hii ndio matokeo kisha yale ambayo Mungu alifanya, kisha Mungu kuharibisha nchi. Hii ndio matokeo, wanaanza kumwomba Mungu msamaha na kumwambia Mungu awarehemu. Tazama gisi nchi imefanana. Mtu wa Mungu unayesikiliza sauti hii, watu wa Mungu, tusicheze na Mungu. Hizi sio siku za kucheza na Mungu, hizi sio siku za kumcheka Mungu. Unaweza kuwa unafanya dhambi leo na usipate adhabu leo, lakini acha nikwambie, uko unajiloga mwenyewe na kuloga kizazi chako. Acha dhambi.
Tunakuletea hii habari inayosambaa sana mitandaoni ikionyesha wa Brazil walivyokuwa wanamwabudu shetani. Na huyu ndiye shetani ambaye wa Brazil walikuwa wanamwabudu. Walimwimbia sifa, walimtukuza, walimpa kila aina ya sifa, lakini huku wakimdhihaki Mungu kwamba Mungu hayupo na shetani ndiyo kiongozi katika maisha yao. Lakini walitumia hii picha ya Yesu Kristo kama ni mfano wa Mungu kwa ajili ya kumdhihaki kwamba wanaoamini kwamba Mungu yupo ni wajinga, ni wapumbavu, hawana akili. Then wenyewe wakaamua kumtukuza huyu shetani ambao unamuona katika hiki kioo. Ndipo baadaye Yesu Kristo, Mungu mwenyewe aliamua afanye miujiza, afanye mambo mazito kwa ajili yao. Akawapa pigo kubwa ambalo liliambatana na mafuriko. Then mali nyingi sana huko Brazil ziliharibika, magari yalizama, majumba makubwa yote yalizama. Lakini pia ukianza kucheki ni vitu vingi, watu wengi walikufa kwenye mafuriko, ni vitu vingi sana ambavyo vilipotea kutokana na hiyo tukio ambayo ilikuwa ni siku maalum kwa ajili ya kumwabudu au ilikuwa ni sherehe ya kumwabudu shetani na kumdhihaki Mungu. Lakini Mungu adhihakiwi kama mnavyotambua. Imefika sasa wa Brazil wenyewe wamekiri, wamekaa barabarani ambao wamepona sasa wako vizuri, wamekiri kwamba Mungu yupo na wameanza kumwabudu. Kama unavyoona hizo picha zinavyotembea humo, ni hao wa Brazil wanakiri, wanatubu, wanaomba Mungu awasamee kwa hao yote ambayo wameyafanya. Ni kweli wameona kama kweli wamdhihaki Mungu, wamemkosea pakubwa, ndio maana unakuta sasa wameamua wakiri makosa yao ambayo wameyafanya. Asante sana unaitazama, endelea kusubscribe, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.